Watawapa kura madiwani hawa wa Dar es Salaam mnaowaona. Dar es Salaam oye! Asanteni sana waheshimiwa madiwani. Mungu atawasaidia mkashinde, mkaiongoze Dar es Salaam, jiji kubwa la watu milioni 6, kwa ajili ya maendeleo ya kweli, mkalibadilishe jiji la Dar es Salaam liwe zaidi ya Ulaya. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, tumezungumza kwa muda mrefu. Ninazifahamu changamoto za kila eneo. Ninazifahamu changamoto za Temeke. Ninazifahamu changamoto za Kigamboni. Ninazifahamu changamoto za Ilala. Ninazifahamu changamoto za Kinondoni. Ninazifahamu changamoto za Ubungo. Kwa mfano Temeke wanahitaji vitambulisho kwa ajili ya wazee wenye sifa za kupata matibabu bila malipo. Wanahitaji stendi ya daladala katika eneo la Tandika ili kuondoa msongamano wa magari. Madai ya fidia kwa wananchi walioachia maeneo yao kwa ajili ya ukanda wa uwekezaji Kurasini. Kuna kero ya ubovu wa barabara katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Temeke. Kuna uhitaji wa matundu ya vyoo katika nyumba na kadhalika. Malalamiko kuhusu ucheleweshaji wa vitambulisho vya taifa. Ombi la zahanati na kituo cha afya katika kata ya Kirungure. Kero ya maji Kirungure. Kero ya maji ya wakazi wa Kibonde Maji. Madai na kadhalika. Kwenye Kigamboni kuna kero kubwa ya wananchi wa Kigamboni ni tozo kubwa ya daraja la Mwalimu Nyerere. Uhitaji mkubwa wa kuboresha miundombinu ya barabara za Kigamboni. Hakuna barabara nyingi za lami. Ombi la kuongeza kasi ya usambazaji wa maji Kigamboni. Ombi la kuharakisha uwekezaji wa miundombinu ya usambazaji wa umeme, kwani kituo cha kupozea umeme cha ndege kinatarajiwa kukamilika Disemba 2020. Ombi la kuharakisha ujenzi wa soko la Kibanda na mengine mengi. Ninafahamu kero ya Ilala ni uhitaji wa vituo vya afya hususan katika kata ya Ilala, Minazi Mirefu na Bunyokwa. Uhitaji wa maeneo kwa ajili ya maegesho ya magari hususan kwenye masoko, ofisi na sehemu za biashara, kwani maeneo ya pembezoni tayari yanafanyiwa biashara. Ubovu wa miundombinu ya maji ya taka, tatizo la baadhi ya wazee kutopatiwa dawa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, ubovu wa barabara za mitaa, kero ya uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na uwepo wa dampu la Pugu Kinyamwezi, uhitaji wa kituo kikubwa cha daladala katika eneo la Gongo la Mboto, kero kubwa ya maji hasa katika kata ya Chanika, uhitaji wa huduma ya umeme hususan Kivule, uhitaji wa shule ya sekondari katika kata ya Kipunguni, Buguruni, Bunyokwa na Liwiti, uhitaji wa masoko katika maeneo ya Buyokwa na Kasukuru. Kero katika Kinondoni ni ubovu wa miundombinu ya barabara na mitaro pamoja na kazi kubwa iliyofanyika. Kero ya mafuriko ya mto Ng'ombe hususan maeneo ya Kigogo. Nataka kuambia hili swala la mto Ng'ombe litaisha. Nafikiri tutalibadilisha liwe mto Mbuzi ili kusudi watu wasipate shida. Na ndiyo maana tumetenga bilioni 32.5 kwa ajili ya ujenzi wa ukingo kwenye mto huo. Nataka niwaambie, tuchagueni mto Ng'ombe, hautakuwa tena mto Ng'ombe, utakuwa mto wa kupitika kwa ajili ya kufanya biashara wana eneo hilo. Madai ya fidia kwa wananchi waliopitisha mradi wa ujenzi, haja ya kufungua bandari ya Mbweni, kero ya mafuriko Mbweni, Mbezi Beach na Ununio, kero ya mgao wa maji katika maeneo ya Mbezi Juu hususan mitaa ya Mbezi Mtoni, Mbezi Mdumbwi, Mbezi Jogoo, Makongo Juu na maeneo ya Wazo, uhitaji wa zahanati katika mitaa ya Mbezi Juu na Mbezi Mtoni. Ombi la upanuzi wa zahanati ya Madare na ujenzi wa kituo cha afya.
Uhitaji wa shule ya msingi mtaa wa Mbuyuni na shule ya sekondari maeneo ya Changanyikeni na Tandale, uhitaji wa kituo cha polisi kati ya Makongo, ombi la kuboresha daraja la Mkwajuni, uhitaji wa kituo cha afya Mbweni, zahanati iliyopo haikidhi mahitaji, kero ya ubovu wa miundombinu soko la Mabibo na kadhalika. Dar es Salaam oye! Ubungo kuna ombi la barabara ya lami kwenye mitaa, kwani wakati wa mvua barabara nyingi hazipitiki na zinapitika kwa shida, hasa kwa sababu ni wilaya mpya haijafaidika na mradi wa DMDP. Ombi la kuongezewa kituo cha afya ambapo kwa sasa vipimo 4 tu na vinahudumia zaidi ya wakazi milioni 1.2. Kero ya maji pamoja na upatikanaji wa maji kuongezeka kutoka 42 hadi 72%. Ombi la kurejeshwa kwa utaratibu wa kuunganishwa maji kwa mkopo. Ombi la ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi ya viongozi wa wilaya ya Ubungo. Halmashauri inaomba kupewa eneo la Kwembe ambalo ni shamba pori lenye ekari 54.6 ili litumike kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi, shule ya sekondari na kadhalika. Kuna madai ya fidia, kuna ombi la mabadiliko ya matumizi ya ardhi eneo ya Ubungo kisiwani na kadhalika. Kuna mgogoro wa ardhi eneo ya Goba bloko E na kadhalika. Kwa hiyo kero katika wilaya mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam tunazitambua. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, napenda nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru kwa makaribisho makubwa sana, makaribisho ya aina yake, makaribisho yenye furaha. Ninaondoka Dar es Salaam nikijua ninaiacha Dar es Salaam salama, na mipango yenu ya jambo lenu mlilopanga kulifanya la kuchagua rais wa CCM, wabunge wa CCM na madiwani wa CCM likapate baraka zote za Mwenyezi Mungu. Nimefurahi sana sana. Umati wa watu mumeniachia deni kubwa wana Dar es Salaam, na deni hilo mara baada ya kuchaguliwa litakuwa la mimi kutumika na wenzangu wabunge na wadiwani katika kuwatumikia wana Dar es Salaam wote. Asanteni sana, asanteni sana. Ninaomba tarehe 28 wana CCM wote, wana Chadema wote, wana CUF wote, wana NCCR, wana TLP, wana UDP, wana TADEA, wa vyama vyote mkanipe kura mimi John Pombe Joseph Magufuli. Lakini vile vile watu wa vyama vyote, dini zote, makabila yote, mkawapigie kura wabunge wangu katika maeneo yenu wanaotokana Chama cha Mapinduzi, lakini mkawapigie kura madiwani wangu wanaotokana Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kupanga na kutekeleza mipango hii niliyoieleza na ambayo imeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi kwa vitendo na kwa ukamilifu kabisa. Ninawashukuru sana wana Dar es Salaam. Mungu ibariki Dar es Salaam. Mungu wabariki wapiga kura wote. Mungu wabariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.